بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, naendelea darsa yetu katika sharh kitabu Adabu lmashi ila salah, na tuko katika babu mlango wa kitabu zakat, na tuko katika sadaqati hadha, na hii sadaqa ni ya masnun kama tulivyosema kule zamani. Na leo tunaangalia kauli yake Sheikh aliposema qauluhu wa yahrumu almanni fi sadaqa wa huwa kabiratun wa yubtilu thawabuha, na ni haramu almanni kufanya masimbulizi fi sadaqa, katika sadaka. Yani mtu ukampa sadaka lakini ukawa unamsimbulia kwa maneno, kwa vitendo. Wa huwa, nalo jambo hilo ukilifanya, kabiratun, ni madhambi makubwa, tena yubtilu thawabuha, inazibatilisha thawabu zake. Hii sadaka thawabu zake zinabatilika ukifanya jambo hilo. Kwa hiyo yuhram, na ni haramu almanni kusimbulia fi sadaka, katika sadaka. Wa huwa kabiratun, nalo jambo hili ni madhambi makubwa. Yubtilu thawabaha, linabatilisha thawabu zake. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala azza wa jalla. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah azza wa jalla mshindi na mtukufu, amesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi mlo amin, la tubtilu sadaqatikum, musizibatilishe sadaka zenu, bil manni, kwa masimbulizi, wal adha, na maudhi. Mtu unampa sadaka, unamfanyia masimbulizi wa maneno, unamfanyia maudhi, basi unazibatilisha sadaka zako. Kwa hiyo Allah kakataza swala hilo, kwanza msizibatilishe kwa kufanya manni wal adha, kufanya masimbulizi na kufanya maudhi sadaka zenu. Sura al-Baqara ya 264. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, thalathatu, watu aina tatu, la yukallimuhumullahu yawm alqiyama, Allah hatawasemesha wa siku ya Kiyama, kuwasemesha kwa huruma, kwa rehma na wao. Wala yanzuru ilaihim, wala hatawaangalia wao uangaliaji wa rehma, kuonea huruma. Wala yuzakihim, na wala hatawatakasa kutokana na makosa yao na madhambi yao. Wala hum adhabun alim, na wana watu hawa vile vile adhabu yenye kuumiza, adhabu kubwa yenye kuumiza. Faqara'aha, akayasoma maneno hayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalatha marati, mara tatu. Karejea kusema hivyo hivyo kwamba thalatha la yukallimuhumullahu yawm alqiyama, watu aina tatu hatawasemesha Allah wa siku ya Kiyama. Wala yanzuru ilaihim, wala hatawaangalia kwa kuonea huruma. Wala yuzakihim, wala hatawatakasa wao kutokana na madhambi yao. Wala hum adhabun alimun, na wana wao adhabu kali kabisa yenye kuumiza. Faqara'aha thalatha marati, akasoma mara tatu. Waqala Abu Dharr, akasema Abu Dharr ambaye ndio alisimulia hii hadithi, aliposema hivyo, khabu, yani hawa watu wamekwenda patupu, wa khasiru, na wamepata hasara. Man hum ya Rasulullah, ni watu wa aina gani hao ewe mjumbe wa Allah uliowakusudia katika hadithi yako hii, katika maelezo yako haya? Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu wa kwanza almusbil izarahu, mtu mwenye kuburuza shuka yake au nguo yake yote, iwe kanzu ya shuka anavaa inaburuza chini, huyu wa kwanza huyu Allah siku ya Kiyama hatomwangalia huyu, wala hatomsemesha wala hatomwangalia wala hatomtakasa na madhambi yake, na ana adhabu kali kabisa yenye kuumiza. Huyu musbil idhar, mwenye kuburuza nguo yake, anaburuza chini, shashuka chini ya viungo, iko chini kwenye miguu anaburuza, hata iwe suruali, kiwe chochote kile. Halafu akasema walmannanu, na mtu mwenye kusimbulia, mtu anatoa sadaka yake alafu anasimbulia kwa maneno masimbulizi, huyo mtu siku ya Kiyama Allah hatomsemesha wala hatomwangalia kwa roho au kwa rehma wala hatomtakasa, na ana yeye adhabu kali kabisa yenye kuumiza. Pia walmunfiqu silatahu, na yule mwenye kutoa bidhaa yake, maana anauza bidhaa yake, lakini bihalfi alkadhib, kwa kiapo cha uongo. Ana hapa mimi bwana, hii nimenunua kwa bei hii bwana, na hichi kitu wallahi nimenunua kwa bei kadhaa, mimi bwana sipati faida yote hapo, napata shilingi 200, napata 300 tu. Kiapo cha uongo. Basi huyu mtu siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala hatomsemesha huyu, wala hatomwangalia kwa rehma, wala hatomtakasa kutokana na madhambi yake. Wala hum adhabun alim, na atapata adhabu kali kabisa yenye kuumiza siku ya Kiyama. Watu hadisi hii rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim.
Katika rakamu 293, an Abi Dharri radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Dharri radhiyallahu anhu anasema, ndo anasema wa yuhram almanni fi sadaqa, panaharamishwa kufanya masimbulizi katika sadaka. Unatoa sadaka afu unamsimbulia ulompa. Wa huwa kabiratun yubtilu thawabuha, nayo ni madhambi makubwa, yanabatilisha thawabu za ile sadaka. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msizibatilishe sadaka zenu kwa masimbulizi na maudhi, msifanye hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akasema watu hao siku ya Kiyama, watu aina tatu hawa hatawasemesha Allah siku ya Kiyama, wala hatawatakasa kutokana na madhambi yao, na wana adhabu wenye kuumiza. Ndo akasema hawa watu hao ni mmoja huyo almusbil izara, mwenye kuburuza nguo yake mpaka chini, walmanan, na msimbulizi yumo humo ndani yake pia, walmunfiqu silatahu bilhalfi alkadhib, na mwenye kutoa kuuza bidhaa yake kwa kiapo cha.